Kule Tanzania, Samia Suluhu Hassan ameweza tu kuweza kumteua msanii maarufu kule Tanzania Diamond Platnumz kuwa balozi tu hapa nchini Kenya. Ishu ambayo pia imeweza kutokea tu baada tu ya yeye kuweza kuendelea kuteua baraza lake la mawaziri. Ukumbuke tu Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao pia wameweza kuingiliwa sana pale katika social media ama katika mitandao za kijamii baada tu ya Samia Suluhu kuweza kushinda uchaguzi wake ambao pia uliweza kufuatiwa tu na maandamano mengi na pia tu watu wengi tu kuweza kukamatwa na wengine kuweza kufariki. Lakini watu wengi tu zaidi walikuwa wanawalaumu wasanii wa Tanzania ikiwemo tu Diamond Platnumz ambaye pia wakati mmoja tu iliweza kumlazimisha ama iliweza kumlazimu Diamond kuweza kuvuta post zote ambazo pia zilikuwa zinaonekana tu akikampenia Samia Suluhu, lakini wakati ambapo pia Samia Suluhu aliweza kutangazwa kama mshindi, Diamond akaweza kurudisha kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kumwingililia pale katika mitandao za kijamii. Lakini inaonekana tu Diamond Platnumz ameamua tu ama anaonekana tu kuweza kupata kitu kutoka tu kwa maneno ambayo pia alikuwa anarushiwa pale katika mitandao za kijamii baada ya kuweza kupatiwa ubalozi wa Kenya akuwe ama ambassador wa hapa nchini Kenya kwa Tanzania, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kujadili pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na Diamond kuweza kupatiwa kuwa balozi wa Tanzania hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia watu wengi tu wanasema tu ya kwamba just in case tu, ama Wakenya wengi ama Gen Z wanasema just in case Diamond atua hapa nchini Kenya katika ofisi yake, basi huenda tu wakaweza kuivamia, kwa sababu watu wengi tu wanasema kwamba Gen Z wa kule Tanzania waliweza ama maandamano wamekuwa wakifanya tu waliweza kusoma hapa nchini Kenya, na inaonekana wameweza kuzidi kitu ambacho pia Wakenya wamekuwa wakifanya, na msanii Diamond ama baadhi tu ya wasanii wamekuwa tu wakitajwa kuhusiana na issue nzima kuweza kukosa kutetea wananchi wao, na pia tu kwa sababu at the end of the day mashabiki ndio wanashabikia msanii na msanii ndio anatengenezwa na mashabiki. Lakini kule Tanzania ni tofauti kabisa na hapa nchini Kenya, kwa sababu hapa nchini Kenya unapata mara nyingi zaidi wasanii hapa nchini Kenya wako katika maandamano wanatetea ama wako katika side ya wananchi, lakini kule Tanzania unapata ni tofauti kabisa, wasanii wako katika upande wa CCM ama upande wa serikali, mara nyingi zaidi wanatolea nyimbo Samia Suluhu Hassan, na ni kitu ambacho pia kimeweza kumpelekea tu Diamond kuweza kuteuliwa kama balozi, na inaonekana tu ameanza kula matunda ya serikali ya Samia Suluhu Hassan baada tu ya kuweza kutupiwa mawe pale katika mitandao za kijamii, kutajwa kama mtu ambaye pia ni msaliti, lakini Samia Suluhu ameweza tu kuweza kumreward ama kuweza kumtuza Diamond na kazi ya serikali, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kupinga pale katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 na kupatia na story ambazo zinatrend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.